Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kusimama madhabahuni mwake. Ninamshukuru Mungu pia aliyenipa kibali cha kuja na kuabudu katika hii madhabahu ambayo ina moto na Mungu anatumika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilianza kuabudu, mimi ni mwanavuka Yordani, naitwa Elieshi Mushi. Nilianza kuabudu tangu tukiwa Ngaramtoni.
Amen.
Ni miaka mingi ya nyuma kabisa. Nililetwa hapa na binti yangu, mdogo wangu mmoja ambaye alipata shida porini sana. Alivamiwa akawa anataka kujirusha kwenye korongo, nikamleta kama kumsaidia tu apate huduma. Ile nilivyomleta tu na mimi nikakutana na nguvu ya Mungu, yule binti akapona kabisa. Alikuwa anaitwa Greda.
Amen.
Alikaa ndani zaidi ya miaka 3, hatoki nje, haendi hata chooni, anakaa na kunya kwenye ndoo. Lakini namshukuru Mungu, nikiwa ndio mara ya kwanza kukanyaga kwenye hii madhabahu, yule binti alipona kabisa. Shukuru Mungu sana.
Na huyo binti yetu yuko hapa leo au hayupo?
Hayuko hapa askofu, yuko kazini Ngorongoro, alirudi kazini kabisa.
Okay, asante. Twende.
Basi nikamshukuru Mungu, nikaendelea kuja madhabahuni. Ikawepo vita sana kwenye familia kwamba unatangatanga, lakini nikasimama na Mungu nikasema nimemwona Mungu aliye hai, sitaahirisha kuja kanisani. Nimepambana kuja kanisani. Vita ni vikubwa kabisa. Mara nyingi natamani hata kuiacha ndoa, maana nilijikuta napita kwenye vita vikubwa, lakini kila nikija kanisani ninaimarishwa na neno la Mungu. Naendelea kusimama kwenye ndoa yangu, naimarisha, natunza watoto, nasomesha watoto. Mungu akanisaidia ile hatua nikapita salama, namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Jambo lingine, nikiwa kanisani, mtumishi wa Mungu Baba Askofu akahubiri juu ya somo la roho ya ufahamu. Lile somo la roho ya ufahamu nililisikiliza vizuri tukiwa Ngaramtoni, nikawa kama ni kizibo fulani kilikuwa kwenye akili yangu, nimefunguliwa. Ile siku nilitoka pale kanisani, kutoka kanisani kwenda nyumbani kwetu, navuka pale korongoni, navukia tu hapo ng'ambo. Hakika watu wa Mungu, nilipanda lile korongo nikawa kama nilikuwa nimefungwa macho, sasa ndio nimeona. Nilikuwa sionagi siku zote, nilikuwa natembea kwenye giza. Nikaanza kumuuliza Mungu, mbona nilikuwa sioni hivi vitu ninavyoviona leo? Nilikuwa mbona sijui kwamba ninaweza Nikafika nikamwambia mume wangu natamani tufanye 1 2 3. Akawa yeye ananishangaa, ananiambia hivyo vitu unavyovisema wewe ni vitu gani? Nikamwambia hapana. Nasikia Mungu ananiambia hebu tuongeze nyumba nyingine, hii nyumba ni ndogo sana. Akaniambia hii nyumba ina shida gani? Hii nyumba mbona inanitosha na watoto wameshakuwa. Nikamwambia hapana. Yaani naona Mungu akikupa nyumba nyingine tu kubwa nzuri kabisa. Hakunielewa kabisa. Hakunielewa. Nikaenda kwa baba mkwe wangu nikamwambia, babu, naomba unipe kibali niongee na baba tujenge nyumba nyingine. Natamani kuona watoto wana nafasi ya kukaa. Baba mkwe wangu akaniambia nenda mwali kama unaweza kufanya hilo jambo. Namshukuru Mungu alitujengea nyumba nzuri kiasi ambacho tunaishi salama. Namshukuru Mungu sana.
Hongereni sana.
Jambo lingine, katika hali ya kupita majaribu ya hapa na pale, nimemwona Mungu akinitetea sana. Yaani saa nyingine unaweza ukapita kwenye jambo gumu ambalo watu walioko nje wenyewe wanakushangaa, huyu mama anapitagaje hapa? Lakini ninafunikwaga na wingu la Mungu ambalo ninapita hapo salama kabisa na tunaendelea, navuka hatua nyingine. Namshukuru Mungu anayenipigania. Alafu namshukuru Mungu tena hata vitu vya kazi za mikono, kila tunachokigusa tu namshukuru Mungu anakibariki, tunapata jinsi ya kuendeleza familia. Kwa hiyo kupitia masababu hii nina mambo mengi sana ya kumshuhudia Mungu, lakini hakika Mungu amenitetea, ameniinua. Na jambo kubwa nililolipata madhabahuni hapa, nilishukiwa na Roho Mtakatifu ambaye alinitesa siku 3 nikiwa nateseka, natamani kujificha hata shambani, maana watu hawanielewi, watu hawanielewi,
Ulijazwa na Roho Mtakatifu.
watu hawanielewi mtumishi. Nataka kujificha ule shambani, maana kila nikiomba kidogo Nasikia nataka, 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 nimeteseka, lakini namfurahia Mungu. Imenisaidia, imeniondolea hasira iliyokuwa kwenye. Nilikuwa na roho fulani ya hasira ilikuwa inanisumbua, ile roho imeondoka kabisa tangu nilivyoshukiwa na Roho Mtakatifu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Jambo lingine nalomshukuru Mungu ni kulielewa somo la ubatizo. Nikakubali kubatizwa, nasikia kama nimeondolewa kitu nilichokuwa nimevaa kilichokuwa kinanisumbua tangu nilivyobatizwa, na amani ya ajabu. Yaani hata nikiona jaribu nasikia Mungu akinionyesha kwamba hili jaribu sio kitu kama nguvu ulizonazo kutoka kwa Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Asante. Barikiwe mama. Na gari anayo, hajasema. Mungu amewapa gari zuri. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya.